Ukienda mama unahitaji ujifungue mahali pale, lakini tuna wanafunzi ambao wako nursing wanajifunza, wanakufanyia mtihani mama unayejifungua. Hilo ni kero kubwa. Kero langu la pili na ombi kwa wamama hao wanaojifungua na wabibi wazee au watu wazee, tunaomba ofisi au chombo ambacho kinasikiliza kero, tunaomba bima ziwepo kwa wazee pamoja na wajawazito.
Baada ya kufika polisi, yule mtuhumiwa ambaye ni mwizi alisema, jamani, ni kweli mimi niliiba simu ya huyu mama, nilikimbilia, nilikuwa Dar es Salaam, lakini watu wa kitengo cha cyber walinikamata. Baada ya kunikamata walinirudisha Mbeya. Ile simu nimelipa milioni 1. Kwa kweli hilo swala ni mfano, lakini kitengo cha cyber kimekuwa hakitutendei haki, imekuwa ni ajira kwa watu wa kitengo cha cyber. Hilo ni moja. Naomba nihame niende sehemu ya pili, upande wa watu wa magereza. Hebu tunaomba, hatusemi kwamba watu wanaoenda magereza wanafungwa labda wao ndio wawe watumwa, hapana. Lakini watu hao wa magereza wanatusaidieje watu hao waliofungwa? Basi tuombe hawa watu wa magereza waliofungwa wasiwe tu wanalima mashamba kule, watusaidie hata vibarabara vyetu mtaani, kutengeneza miundombinu. Lakini pia huyu mfungwa akishatoka, hebu tunaomba serikali iunde utaratibu, yule mtu anayemaliza kifungo chake akija anapotoka pale awe na kinua mgongo kidogo. Kinua mgongo hicho namaanisha nini? Huyu mtu aliyeonekana alikuwa naiba kuku, alikuwa hana mtaji, basi tumtumie huyu mtu afanye kazi kule. Anapoondoka, hata akiondoka na shilingi 200,000, atakuja huku, atakuja kuuza machungwa.
Baadaye nimeletewa taarifa inasema kwamba kweli niko nje na sikupewa fidia. Nikaja nikaandikishwa eneo langu kwa mara ya pili sasa 2018. Eneo limeandikishwa mpaka leo sijaona tukio lolote. Tukio baya zaidi ambalo nimeliona sasa ni kufungiwa njia.
Haki zinapitishwa, lakini kuna TAKUKURU. Je, TAKUKURU iko wapi na tunaifuata wapi? Mimi nadhani TAKUKURU nilichokuwa naelewa, nilijua TAKUKURU iko kila kwenye sekta yoyote inagusa kuangalia. Angalia sasa hivi tunaweza kuwa na maendeleo ya duni sana kwa sababu kulikuwa na rushwa, viongozi walipita kwa sababu ya rushwa. Nafikiri mimi nimesimama kwenye TAKUKURU. TAKUKURU iamke ifanye kazi yake.
Nilifika hospitalini vipi? Walisema hamna ugonjwa. Nilifika nje, niliitwa, njoo mama tukusaidie. Niliitwa ofisini na daktari akaniambia kwamba huu ugonjwa dawa hizi hapa, kuna dawa nakutafutia, toa 20,000. Na mimi nilikuwa nimepumbazika kweli, nikatoa 20,000, akanipa akaenda akachukua tudawa twake akaleta. Kuleta, nimefika kwenye bajaji, nampigia ndugu yangu ni daktari, bwana wamesema hamna ugonjwa, lakini kuna dawa amenipa kwa shilingi 20,000. Akaniambia kwa nini ugonjwa hamna, amekuuzia hizo dawa, amekuibia. Mimi nilitaka nishuke kwenda kwenye bajaji mule, nilitaka nishuke, walinishika, nitaka niende nikampiga mule ofisini. Sasa nashangaa tuna benki kwenye serikali, wakati sisi wamama kule ndio kwenye kifo. Nililiwa 20,000 na mume wangu ugonjwa hamna. Swala la rushwa limebengi sehemu yote, hospitalini ndio machafuko. Kama mimi sasa hivi nasema kabisa hapa, nisipokuwa na hela siwezi kuzaa.
Naomba salamu hii ifike kwa rais. Viongozi wa TRA wakubwa ni watu wema sana, lakini wawakilishi wao wadogo huwa wanatoa makadirio makubwa kwa wafanyabiashara ili kuchokoza rushwa kwa wafanyabiashara. Ili uweze kujitetea ni lazima utoe rushwa. Sasa naomba mkadirie mfanyabiashara kadiri ya uwezo wake alio nao kwenye biashara.
Kama tu walivyosema wamepokea, nasi tuamini kwamba mawazo yetu yanakwenda kufanyiwa kazi. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awajalie mfike majumbani kwenu salama. Asanteni sana.